CA. CA! Moto! Fungua uwezo wako ili uzifikie ndoto zako. Amina. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe wote ambao mnaona ni vyema kusogea chini ya mkono wa Mungu, lakini pia kuitikia wito kwa ajili ya viongozi wetu ambao tunategemea kuwepo nao muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wetu wameshafika tayari, tumeshawapokea. Msosi wameshapiga kama kawaida. Kwa hiyo Mungu tunazidi kumtukuza kwa namna hiyo, wala hakuna shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ni kipindi cha kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyotenda juu ya maisha yetu. Kitu cha kwanza ninamshukuru Mungu tangu tulipoondoka mahali hapa usiku, tulipoachana, kwa sababu tuliweza kufanya zoezi, kila mtu akapita njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu nilifika salama, nimemwona Mungu juu ya maisha yangu usiku, nimepumzika, kumekucha, niko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepata kibali tena cha kusogea hemani mwa Mungu kwa ajili ya kumwabudu. Barikiwe sana na ushuhuda. Amen.
CA! CA! Ah, jamani mbona mnaniboa? Narudia tena CA! Fungua uwezo wako ili ufikie ndoto zako. Na mimi pia nina sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kibali tena cha kufika mahali hapa kwenye semina ya vijana. Namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru kwa wajia wageni walioweza kufika mida ya saa 8. Walikuta mahali hapa kufanya usafi, nikawapokea, wakaniuliza hii kanisa ya mchungaji Musa, nikamwambia ndio yenyewe. Kabla tu tena mkurugenzi wa vijana akafika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama. Mungu awabariki.
Haleluya. Na mimi pia nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa amenifikisha hapa nikiwa mzima. Leo ni mara ya kwanza nimeambatana na vijana wenzangu kuona viongozi wetu wamekuja hapa. Nilivyokuwa kule sisi tulikuwa tunatengwa, yaani wanaenda wale wakubwa wakubwa tu ndio ambao wanaonana na viongozi, ila sisi leo tuko hapa na viongozi wetu, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Haleluya! Vijana CA, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la furaha, jambo la neema sana, tunamshukuru Mungu sababu ni mwema. Yeye ndiye ametupa kibali cha kuwepo hapa. Ukiona tunafurahi, tunaruka, tunashangilia ni sababu ya kibali Mungu alichotupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuona tuko hapa bado ni sababu kuu ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki kuwepo nacho kwa siku ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu wageni wetu wamefika salama, na tunamshukuru Mungu pia tunaona wageni wetu kutoka pale Nungwe vijana tunaambatana nao kwa ibada, wanazidi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu. CA, ninamshukuru Mungu sababu amenipa uzima, amenipa afya, nimesimama hapa leo siku ya leo kwa ajili ya ibada nikiwa mzima tena nina afya tele. Ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Mbarikiwe sana na ushuhuda.
Hey. Asiyebadilika, nimepata asiyebadilika ni Yesu. Oh, ni Yesu. Oh, nimempata asiyebadilika, ni Yesu, hawezi badilika. Nimempata,
Nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika.
nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika. Nimempata,
Nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika.
nimempata asiyebadilika, ni Yesu hawezi badilika. Nimempata,
Nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika.
nimempata asiyebadilika, ni Yesu hawezi badilika. Nimempata.
Nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika.
Haleluya! Ehe, ehe. Kila alipopita.
Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Baba alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Alitenda mema.
Alitenda mema, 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 alitenda mema.
Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Wewe mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
wewe. Haleluya! Chile, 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 chile. Tunasema sie moto. Haleluya! Haleluya! Sie, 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 Baba sie, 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 wa milele, wa uzima wa milele.
Wa milele, wazima wa milele.
Wa milele, wa uzima wa milele.
Wa milele, wazima wa milele.
Baba wa milele, wewe wa milele, yawe nani kama wewe, Mungu yeyote. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, wewe wa milele, wa milele, wa uzima wa milele.
Wa milele, wazima wa milele.
Yesu wa milele, wa uzima wa milele.
Wa milele, wazima wa milele.
Yesu wa milele, Baba wa milele kweli, wewe wa milele, wewe wa milele kweli, Baba wa milele, Baba wa milele kweli. Wafungua moyo wako Bwana Yesu aingie.
Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie.
Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie.
Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie.
Bwana Yesu, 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 Bwana Yesu.
Aingie, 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 aingie.
Sasa vijana, tumepata wageni wetu, tunapoelekea kuhitimisha, tuwabariki kwanza wageni wetu. Haleluya! Hebu tuwageukie wageni wetu, tuwageukie wageni wetu, tuwageukie wageni wetu tunapoenda kuwabariki. Mbona unabarikia mbali? Tunataka kuhitimisha sifa yetu. Sasa tuweze kuhitimisha bila kuwabariki. Moja, sema CA, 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 CA. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Barikiwe. Barikiwe. Fanyeje. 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 Barikiwe. Fanyeje. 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 Takala ha ha. He he he. He he. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Tuwabariki na wazazi wetu sasa kwa mara ya mwisho.
Moja, mbili, moja, mbili. Baba mbarikiwe, barikiwe, barikiwe, barikiwe. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Ayayaya, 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 ayayaya. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hallelujah. Milele wa uzima wa milele. Wa milele, uzima wa milele. Hallelujah, hallelujah. Niwaone watu vijana waliokolewa na Yesu. Hey! Twende, chini, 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 chini. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki. Pamoja na Yesu sema ni Bwana. Pamoja na Yesu sema naweza. Hebu nikuache umsifu Mungu kwa sekunde 15 kama unavyoweza kuruka. Mimi nakuacha tu, wewe ni kijana, basi unaenda kumtukuza Yesu kwa namna unavyoweza kuona, unaenda kumsifu Mungu wako. Ah, hey, ah, eh, ah, eh, ah, sema eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah. Sema eh, ah. Twende, moja, mbili, tatu. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano. Haya, namna hiyo, namna hiyo. Ah! Eh, najua bwana kijana, kwani na sababu ya kukwambia mshangilie Yesu? Si ungekuwa umeshafika kwenye kenchi huko. Eh, hebu mshangilie Mungu wetu. Hebu unajua kijana, siku ya leo ni hii tu. Na kushangaa sana unapo. Yaani mimi ningekuwa sina mic hapa. Ningekuwa sina mic. Hebu mshangilie Yesu. Hebu mshangilie Bwana. Tuli, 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 tuli. Haleluya, haleluya, haleluya. Vijana kwa Yesu, vijana kwa Yesu, vijana kwa Yesu. Hey. Hebu mahali ulipoinua mikono yako tumshukuru Mungu kwa ajili ya sifa hizi. Bwana Yesu, tunakushukuru wewe ni mwema, unastahili heshima na utukufu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Umekuwa pamoja nasi Bwana, tena umetembea nasi, tena umeenda pamoja nasi. Bwana, tunakushukuru mno. Mungu wewe ni mwema sana. Sisi kamili, wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Bwana peke yako, wewe ni Mungu peke yako. Tunakuinua wewe Yesu, tunakusifu wewe Bwana, tunakutukuza wewe Mtakatifu, wewe Bwana wa mabwana, wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye Jehova Bwana, Wewe ndiye kimbilio la maisha yetu, wewe ndiye msaada wa maisha yetu.
Tukawe mfano wa nafsi leo ya mchana tunataka tukuabudu, tunataka tukutumikie kwa nguvu zote.
Mungu tunakutukuza sana, wewe tunakuinua sana, wewe tunakusifu sana.
Baba, ninakutukuza Baba, ninakuinua, nakuamini umekuwa kwa hizi, natamani kwa uwepo wako hapa
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna kufanana na wewe, hakuna wewe Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yahweh.
kila roho za kuchoka, roho za kuchoka za kuendelea katika jina la Yesu.
Yesu Mungu, tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe kwa wema wako Bwana, kwa fadhili zako wewe, Mungu milele, kwa sauti za wanaolia yalitendeka chini, nasi tunayodondosha kila magonjwa na laana zote zinazoenda kutoka kwa watoto kupitia sifa hizi, tunaziangusha chini.
Jehova Adonai, Shalom, Dar es Salaam, tunakutukuza Jehova Adonai, Mungu wa miungu, wewe mfalme wa wafalme, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunakuinua Mungu tunakuinua mfalme wa amani, tunakusanyika mahali hapa, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tukaribie Mungu Bwana, karibia Bwana katikati yetu Baba, ukaonekane.
Bwana, hazina nafasi katika jina la Yesu. Baba wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna mwingine kama wewe.
Asante Yesu, Bwana unatosha, unaweza. Mungu tunaamini, Mungu wetu mwaminifu, ninakutukuza utukufu na heshima ninakurudishia wewe pekee.
Tunalibariki jina lako, wewe ni Mungu peke yako, tunakuamini Bwana kwa sababu sifa unasema zinawapasa walio wanyofu wa mioyo, nasi mioyo yetu tumeifungua mbele zako.
Haleluya. Haleluya.
Tunaomba Bwana ukaonekane kwa habari ya maisha yetu. Asante Bwana, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza.
Yes. Yes. Yes.
Heshima, utukufu ni vyako milele na milele, katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu mshangilie Mungu kijana.
Amen. Amen.
Asifiwe. Fundi mtambo utatupa biti nzuri moja. Tutaenda kupiga kelele kwa Yesu. Tutaruka kwa Yesu kwa sababu leo ni siku ya CA. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeshika mitambo utarukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Karibu fundi mitambo. Nitasema CA, utaitikia, nitarudia kwa mara ya pili. Ya tatu tutapiga kelele na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu fundi mitambo. CA! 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 Piga kelele kwa Yesu! Asante, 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 asante. Nao ni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waimbaji ni wahubiri wa kwanza. Kwa hiyo wao wanaenda kutuhubiria neno kupitia uimbaji. Nitamkaribisha mzee wa kanisa Jakobo, ataomba kwa ajili ya vyombo vya sadaka wakiwa wanaimba huku tukimtolea Mungu. Karibu mzee wa kanisa.
Bwana Yesu, nikuinulie utukufu, heshima na fadhili zako ya mtakatifu. Umetukuka mno Mungu wetu jioni ya leo, umetuwezesha Baba kuwepo watoto wako jioni hii. Ee Yesu, kasimame kwa kila mmoja mmoja sasa tunapokwenda kunyosha mikono yetu kwa ajili ya kutolea baraka zako zikafuatana na sisi Bwana. Katika yote tunakurudishia utukufu, maana utakaleta tamalaki katika Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu Israeli kwa wimbo mmoja tukamtukuze Mungu wetu kupitia uimbaji.
Na uwe chonjo,
Uko tayari wewe, siku Bwana akija. Watakatifu wote wanataka kuwa. Uko tayari wewe, siku Bwana akija.
Rekebisha matendo yako, Bwana anakuja. Rekebisha matendo yako, Bwana anakuja. Kuja kuwachukua wateule wake Yesu, wakapumzike pamoja na Yesu. Kuja kuwachukua wateule wake Yesu, wakapumzike pamoja na Yesu. Rekebisha matendo yako, Bwana anakuja. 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 Kuja kuwachukua wateule wake Yesu, wakapumzike pamoja na Yesu. Kuja kuwachukua wateule wake Yesu, wakapumzike pamoja na Yesu. Rekebisha matendo yako, Bwana anakuja. Rekebisha matendo yako, Bwana anakuja.
Acha uovu Bwana hupendi, anapendezwa nayo mema. Acha uovu Bwana hupendi, anapendezwa nayo mema. Acha uovu Bwana hupendi, anapendezwa nayo mema. Acha uovu Bwana hupendi, anapendezwa nayo mema.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Jamani, hebu tusimame wote, tusimame. Tusimame, tusimame. Piga makofi namna hiyo, piga makofi. Piga makofi yasikike kwa ajili ya wageni wetu. Amen. Nikisema CA, unasema moto. CA, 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 Wageni wetu kama tulivyokuwa tumewasubiri wamefika. Wamefika, kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Wamefika salama salimini. Wamefika mapema kabisa mida ya saa 7, saa 8 kasoro. Kwa hiyo wamekuja moja kwa moja mpaka hapa kanisani, tumepokea kanisani. Kwa hiyo ni neema kwamba wamefika salama. Tunaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele kwa sababu Mungu amewatendea. Amina. Mungu awabariki sana. Na ni neema kwa wilaya hii ya Geita kwamba ziara ya viongozi wa wilaya kwa ajili ya kutembelea CA wilaya nzima inaanzia wapi? Inaanzia assembly ya Kayenzi. Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo kubwa sana kwamba sisi ndio tunafungua yaani ziara ya uongozi wa wilaya, kwamba ziara inafunguliwa wapi? Kayenzi. Nadhani kuna meseji imeshatumwa wilaya nzima kwamba inaanzia wapi? Kayenzi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wageni wetu wana mengi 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 sana ya kuzungumza. Nikombe Alfred, hebu unaweza ukaja hapa. Lakini moja kwa moja sasa hivi tutaenda kwenye utaratibu mwingine. Kwa hiyo nitaanza na kumkaribisha mzee wa kanisa kama atakuwa na neno kwa ufupi. Karibu sana mzee wa kanisa, Mungu akubariki.
Moto mbarikiwe na Yesu. Basi tunaweza tukakaa, tukae watumishi wa Mungu. Nimeitwa kwa nafasi moja, nimesikia tunamhitaji katibu wa wilaya. Maana hiyo hapa angelikuwepo mwangalizi, tungelikuwa naye, lakini kuna mawasiliano baada ya kuwa yeye atakuwa maeneo mengine kwa shughuli nyingine, akaniomba zoezi hili nilifanye la ufunguzi wa ziara ya vijana ndani ya wilaya yetu ya Geita. Na mpango mzima wanaanza na hapa, lakini wanaenda kwingine. Tunachokitaka ndani ya wilaya yetu iwe ni moto kwa vijana, uwe ni moto. Amen. Na mimi nimekuwa kwanza kuwatia moyo wakati bado nasimamia kama mwangalizi wa muda, nimekuwa pamoja na watumishi wa Mungu. Tumetiana moyo, wengine wanakata tamaa, wengine wanachoka, tunasema haina shida, lakini mhubiri mmoja alisema kifo sio mwisho wa safari. Kwa hiyo shughuli bado inaendelea. Ndio maana ukifa subiri na jehanamu, na uisubiri unatangulia kwendako. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana. Nishukuru sana vijana kupangilia ratiba zao, wakaona waanze na hapa Kayenzi, nikabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kama tuliwahi kupata viongozi wa wilaya kwenye idara ya vijana, labda ni kipindi nikiwa mkurugenzi wa vijana, lakini hapa sikuanza na ziara hapa, nilianzia kwingine, nikasema nyumbani tutafanya mwishoni. Nilichukua neno moja inasema, ukitaka baraka anza kuwabariki watu wengine, usianze kujibariki wewe mwenyewe. Watu wengine wameshindwa kumtolea Mungu kwa kusema natoa mimi, je, nani atanipa? Anza na wengine, halafu na wewe hao wengine watashughulika na wewe. Ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo nishukuru hata wao hawakusema tuanze na Geita, tunaanza na nje kwanza huko pembeni, halafu ndio tunaendelea kurudi mpaka tunamalizia Geita. Sijui akitoka hapo anaenda wapi, lakini mimi ninachojua ni kimoja. Leo tuna ufunguzi wa ziara ya vijana. Nataka niwatambulishe tu viongozi mnaowaona hao ni viongozi, lazima niwasemee pia, hata kama watajitambulisha majina yao. Hawa ni viongozi wetu wa vijana, lakini wakiwa wanashikamana pamoja na wakurugenzi wa masembli kama unavyomuona, lakini pia na mkurugenzi wa kanisa, na sikupenda angekuwa huko pamoja na katibu. Yaani safu ilitakiwa kuwepo, Kabisa. Maana kuna jambo sasa vipi? Hapa tunaendaje? Nini kinapelea? So unaona watu wamekamata madaftari. Ukimwona na madaftari zaidi ya moja, maana yake lipo la somo, lakini lipo lingine la mawasiliano. Mkurugenzi wa vijana wa kanisa naye atafuata pale, katibu atafuata hapo. Tunampata na wakwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Mungu akubariki sana. Yeah. Nilisema safu hizi kwa kesho tutarekebisha tu namna nyingine, lakini nachokipendelea kwamba tukijenga hema kubwa kama tulivyokubaliana, kama mipango yetu ilivyo, yaani itakuwa safu moja ya vijana tu, safu ya wamama inakuwa pembeni, safu ya makwaya inakuwa pembeni, safu ya kanisa na kanisa pembeni. Kwa hiyo tunataka lijengwe jengo pana kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani safu ya fundi mitambo naye kivyake, naye atakaa huko haingiliwi. Kwa hiyo nafikiri nataka liwe na upana kiasi gani? Maanake upana uwe na 50 wala au 60. Ndio upana wa jengo. Haya mandhari yote yanakuwepo, kila mmoja na jimwaye mwaye. Kwaya haitakiwi ibanduke, sehemu yao ni hiyo hiyo. Wanakuwa wamesimama hapo, wana praise na wanakaa pale pale. Ni kumaliza kuimba na kuteremsha tu vitu. Ndio tunataka. Hayo ndio maendeleo tunayatafuta. Na ili tuyapate, tunapinga uzee kwanza. Tunasema Baba, tusubirishie. Hatutaki uzee sasa hivi, tunataka kwanza ujana ili haya tuyakamilishe.
Amen.
Na hiyo ni sababu ya muhimu kabisa, Mungu aisikilize. Lakini ukisema nataka ujana ili niponde dunia, Mungu anasema hapana, mimi nitakupa uzee haraka ili uchoke. Tunataka ujana tuufanyie kazi, na kazi hiyo ya kusababisha utukufu Mungu wetu. Kwa hiyo hawa ni viongozi wetu, si hawa tu, na wengine wapo wangelikuja pamoja. Nilikuwa nataka kwamba watakuwa watatu, watatu wamekwama. Nafikiri sasa siwezi nikamuuliza swali kwamba kwa nini amekwama. Mimi ninajua tayari ziara imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nikishangaa baadhi ya watu wengine, nakuta ni wamama hawawezi wakajumuika pamoja na vijana. Wanasema haya ni mambo ya vijana tu bwana. Mimi nikasema utakuwa unapitwa na mambo mazuri kwa kujiita wewe ni mzee. Mimi mara nyingi ninampongeza sana mke wangu, na ninahisi atakuwa na ujukuu, lakini bado anaimba kwaya. Wewe ukichoka choka tu wewe mwenyewe, na ninamwombea hivyo, kazana kuimba na hauzeeki mapema. Na juzi walikuwa wananiuliza watu kwamba ina maana na yule kijana ni wa kwako, na mimi yeye, na yule naye na yeye, kwa hapa hapo kama mama wakakaona ni kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usizani hapo hakuna gharama, zipo gharama ambazo tunatakiwa zifanye kwa Mungu ili Bwana kutunza kupake mafuta. Tuko pamoja? Halo. Nipende kusema kwa viongozi wetu kwamba hii ndio assembly ya Kayenze. Ni assembly ambayo ilikuwa inajitegemea. Hakuna matawi yaliyokuwepo huko nyuma, tulikuwa ni peke yetu. Kwa hiyo ukiona uchache, inawezekana hivi ndio tunakamilika kabisa. Kwa hiyo lazima tuanze kuona hata hivi ni neema ya Mungu, tumefurika mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefurika, tunaona hii ni neema ya ajabu kabisa. Kwa hiyo tumeshajaa sana, tuko vizuri. Lakini tunashukuru Mungu wetu kwamba hivi karibuni tangia mwaka jana tayari tukawa na tawi lingine Nungwe ambalo na lenyewe tunalo mgongoni, tunalo Geita, ni la Nungwe. Niombe tu vijana wasimame wa Nungwe, hebu simameni, simameni. Asante. Na hawa watatu wameshafika, lakini sio hao tu, na wengine wako ninawafahamu hawajafika mahali hapa kwa sababu hawajaonja utamu wa Yesu. Maana haya mambo ni adimu, haipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo hawa ndio watapeleka vitu wakiuza. Kulikuwa wapi? Tulikuwa na semina Ya nini? Ya vijana. Kanisa hili viongozi kutoka wilayani. Aisee, kumbe na nyinyi mna wilaya. Asa hilo kanisa leo nitakuja. Tutasali wote, mimi mnanipeleka na mimi wilayani. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni mtoto wangu, kaeni. Mungu awabariki sana. Sijakosea, wengine wako tu kule na kuna kwaya moja nzuri. Wengine wapo hawajaelewa kama ni vijana. Unajua siku hizi mtu akizaa katoto haka anasema mimi ni mzee. Katoto haka tu akifikisha tu hivi wanne ni kikongwe. Wewe kuzaa hakumaanishi kwamba umekuwa mzee. Sikiliza, unaelewa vibaya tu. Jaribu angalia umri wako ukoje. Nani ana miaka 48 hapa? Nyosha mkono. Tumete huyo ni mama, tumete huyo ni mzee, tumete huyo ni mkekulu. Nyosha mkono. Sasa wewe ni mtu mkubwa namna gani? Sio wewe sasa, wale waliobaki wataazimia. Eti hao ni wazee waliobaki. Na wenyewe wa kuhesabu tu kidogo kidogo. Na ninashangaa wazee wengi hawapo makanisani. Si kanisani tu, hata kwenye nzengo ukikuta wazee wapo watatu. Sijui Mungu anawamaliza mapema mapema kwa sababu hawafikiri kazi ya Mungu. Sasa wewe pigania uzee, utatuacha mapema. Bwana Yesu asifiwe. Utatuacha. Sisi ndio tukao waamuzi, iwe kwenye misiba tutakuwa sisi. Kwani nakushauri wewe uliopo, umepata bahati ya kuwepo. Ng'ang'ania ujana kwanza. Usiuachie mapema. Mwambie Bwana, katika vijana mimi ni kijana. Lakini pia viongozi wangu, tuna kanisa moja liko Kagu. Ni ng'ambo kidogo, ukitoka ukivuka sijui tunaita bahari, ziwa. Kiswahili kizuri ziwa. Ila sisi tunaita bahari. Na Wasukuma nadhani hivyo hivyo tu. Wanaziwa na bahari. Nyanza tu. Yaani hata kama kasoro mto ndio wanatenganisha hapo. Kwa hiyo sisi tunaita ziwa. Ila kwa Kiswahili chetu cha Kilugha ni bahari. Ukivuka ile bahari unaenda sasa kuna kijiji kinaitwa Kagu, tunatawi pale. Wapo vijana wasiopungua kama wawili watatu. Lakini huwa tuna nyakati za kukutana kama vile matengenezo ya vijana, matengenezo ya wamama, tunakutana na wachungaji wao wanatengenezwa hapa hapa. Kwa hiyo wamejifunza kidogo, wamepiga hatua. Kwa hiyo kwenye assembly yetu si hapa inajitahidi kwa kiasi chake. Na nyinyi mlioko hapa ninawatambua ni walimu wazuri. Mnaofundisha mtu akielewa anafanya vizuri zaidi. Na ninaamini kwa kipindi hiki hata kesho tunamwagika, tusiache kufika na sadaka zetu kama vijana. Amen. Amina. Sasa kwa sababu nimepewa nafasi ya kufungua, nisiwe mhubiri. Wahubiri wapo, wahusika wapo, sikupaswa hata niongee maelezo haya yote. Basi ni Kongo niseme ili ni lazima niyaseme. Haleluya. Sasa mimi tunapofika hapo niseme kwamba ziara yenu viongozi ninapenda kuifungua rasmi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Baada ya kufungua, ninaomba sisi kama wenyeji tuwatakie baraka kwa viongozi kwamba waanze vizuri hapa, waendelee vizuri wanapokwenda. Sisi ndio limbuko la matokeo mazuri katika ziara yao. Wasikutane na vipingamizi vyovyote kwa jina la Yesu. Wazione baraka kote wanakofika, wamechangamka. Hakika ujumbe ambao wamepewa na Mungu ufike kwa vijana wote katika wilaya yetu ya Geita. Mbarikiwe sana na Bwana kwa hilo. Nipende kumkaribisha mkurugenzi wetu wa wilaya. Nisimamishe kwanza Kama ataruhusu sasa kuwepo pale au Esa labda ndio huyu tumuite labda wa assembly, alafu aendelee na utaratibu wa kuwakaribisha viongozi, maana tayari mimi nimeshafungua. Asante, nashukuru.
Haleluya tena kanisa la Mungu. Kubariki tunapoendelea na ibada yetu ya CA, ili isipite jambo lolote mbele yako kabla hujalitimiza au hujalifanyia kazi, kwa sababu huenda siku hiyo itarudi. Tumekabidhiwa uongozi na huu ni mwaka wa kwanza. Mbele yetu kuna miaka 4. Na sasa ili tuweze kuendelea au kusonga mbele katika uongozi huo, tukaona ziara ni kitu cha muhimu sana ili kuweza kuwafahamu wale ambao tuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lengo kubwa la msingi kwanza katika ziara yetu, kama nataka kuandika, ni kwa ajili ya kufahamiana au utambulisho. Unifahamu mimi, halafu wewe nikufahamu. Hata kesho na kesho kutwa utakaposikia agizo fulani kutoka wilayani, ujue kwamba aliyeagiza agizo hilo ni wale tulioona waliokuja. Kwa hiyo hata katika kulitendea kazi utalifanyia kazi kwa sababu tayari unatufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia nisisahau jambo moja kwamba ninasimama kama mkurugenzi wa wilaya, lakini hata kwenye jimbo nipo. Hebu niulize, ni wangapi waliokuja kwenye ziara ya jimbo? Jimbo tulipokuja kutembelea wilaya yetu ya Geita pale Mlimani. Onyesha mikono juu. Mbarikiwe sana, kumbe mlikuwa wengi. Kwa hiyo nafikiri mna mwanzo sasa, hapa mnaendelezea hapo tu kwamba tuna mambo ambayo tumeshahifadhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko kwenye jimbo mimi ni mhasibu. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwamba sasa mambo yanayohusiana na watu wa makanisa yaliyoko Biharamulo na yafahamu kidogo, huko Chato, hapo Katoro, Ushirombo, kwa sababu nimefika huko pia nikaona baadhi ya taratibu na mambo yanavyofanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwenye idara hii ya vijana nina uzoefu wa miaka 5 hapo nyuma katika makanisa yetu ya PAGT, kutokea kwenye uongozi wa imani, kabla tukiwa tunajulikana kama wilaya ya Geita na akina Malima Mambazi. Huyu mkurugenzi wa jimbo aliyopo wakati huo alikuwa ndiye katibu. Tumefanya nao kazi muda mrefu sana. Katibu wetu sasa ambaye ndiye Elisha aliyeko mahali hapa, tumekuwa tunapiga ruti mara kwa mara, tunaenda huko na kule tukifanya mambo yanayohusiana na vijana. Wakati huo bado ngazi zetu ziko chini, na naona ndio maana Mungu amependa kutufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kwa sehemu tunajua baadhi ya vitu vichache vinavyohusiana na vijana, na Mungu atatusaidia namna ya kuweza kuyapangilia mambo kama tutakuwa pamoja kwa nia moja. Kwa hiyo tumekuja hapa ili mpate kutufahamu na sisi tuwafahamu. Tutakwenda mahali pengine popote na kufanya baadhi ya mambo, na hiyo ndiyo swala msingi au niseme namba moja, japokuwa yapo mengi ambayo tunatakiwa kuhusika nayo katika siku ya leo, lakini namba moja ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neno moja katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Unaweza kusoma.
Amosi sura ya 3 na mstari wa 3, neno la Mungu linasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Yes.
Hakuna uwezekano wa watu wawili au watatu kutembea pamoja kama hakuna makubaliano, mapatano yatakayowajumuisha pamoja ili waweze kusonga na kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunafanya mapatano sasa ya kuwa mimi nakufahamu, wewe unanifahamu, na tunaweza tukaendelea kusonga mbele, na tukiwa pamoja sasa ndipo tutaweza kuyafanya haya mambo makubwa yaliyoko mbele yetu, ukizingatia kwamba tumekabidhiwa wilaya mpya, lakini baada ya kukabidhiwa wilaya mpya jaribu pia likainuka, na wewe unafahamu. Kwa hiyo tunajaribu kufanya hata kama ni katika vikwazo vya aina yoyote, lakini Waswahili walisema bahari shwari haitoi wana maji stadi. Kwa hiyo kama unatarajia kufanyia kazi ya Mungu katika sehemu ya mteremko tu, hautafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya Mungu ina vipingamizi vingi. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu kujua namna tutakavyoendelea na tutakavyofanya. Tukiwa pamoja, tumepatana kwa nia moja, tutafika tunapoelekea na Mungu atakuwa pamoja na wewe au atakuwa pamoja na sisi kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini pili, kwa sababu sisi tumefanya hii kazi kwa muda mrefu, tukagundua mapungufu yaliyopo, tumekuja na jambo lingine la pili la muhimu ambalo litakuwa kama lazima sasa, ya kwamba kila kiongozi au assembly au wa kanisa la mahali pamoja awe na hiki kitabu ambacho ni mwongozo wa idara ya vijana katika makanisa yetu ya PAGT. Hiki kitabu kitakuwa na namna ya kukuelekeza wewe ni nani, mpaka wako wa utendaji wa kazi uko wapi, una mamlaka gani, utachukua hatua gani kwa mtu ambaye atakuwa kinyume na mpango wa Mungu. Vyote viko humu. Sasa kama wewe ni kiongozi wa kanisa au assembly hauna hiki kitabu, basi nitasema wewe ni kipofu unayeongoza vipofu wenzako. Na kama neno la Mungu linavyosema, unajua mwisho wake ni wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeandikwa, kiongozi kipofu akimuongoza kipofu mwenzake anadumbukia wapi? Sasa hii ni maneno machache yaliyochukuliwa kwenye Biblia kwa ajili ya kuweka utaratibu ili idara ya vijana ndani ya kanisa ya PAGT iweze kufanya kazi kwa mwongozo ulio kamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu niulize kwanza, waliokuwa na hii kitabu cha mwongozo ni wangapi? Kama wapo au hawapo? Basi kama hawapo, leo tunakiacha hapa kwa gharama shilingi 5,000. Lazima iliyopo ni kwa mkurugenzi wa assembly na mwenyekiti wa kanisa, lakini hiki unaweza ukakichukua hata kama ni kijana wa kawaida, kwa sababu kinakuhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinakuhusu kwa sababu hatujui, huenda kesho na kesho kutwa wewe nawe ukachukua hiyo nafasi, au Mungu akakupa uwezo mwingine. Kwa hiyo ukiwa nacho hiki kitakusaidia kujua ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliona tutumie hiyo lazima, kwa sababu kwa hiari watu walishindwa kufanya kazi, kulifanyia kazi jambo hili, japokuwa kimekuwepo kwa muda mrefu. Sasa utashangaa kwamba hawa watu wanaongozana namna gani kama mwongozo hawana. Yaani ni kama vile mtu huna Biblia afu unaenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unaweza ukawa na neno ndani yako, lakini katika zama hizi ili mtu akutambue kuwa wewe ni mtu na hubiri Injili, aone Biblia. Sasa ili tukutambue kwamba wewe ni kiongozi wa watu, tuone una hiki kitabu ambacho kimeandikwa Christian Ambassadors CA, mwongozo wa idara ya vijana katika makanisa ya Pentecostal Assemblies of God Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Tumemaliza au tunahama hapo. Lakini pia tumekuja na jambo lingine, tuseme la tatu. Tunataka kujua idadi ya vijana waliopo katika makanisa yetu katika wilaya yetu ya Geita. Ndio maana nimesema kwamba katibu wetu hapo amekaa na kalamu kwa ajili ya kuorodhesha, ili tukitoka hapa tunaenda kuwajumuisha wote tujue idadi ya vijana waliopo. Halafu hata ukikaa kupanga mpango mkakati wa wale vijana, unakuwa unajua kwamba vijana waliopo ni kadhaa, wa kiume na wa kike. Ndio unaweza kujua sasa nifanyeje, hawa watu wote wanaweza kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata kama huwezi kuitamka hiyo idadi sasa hivi hapa nilipo, lakini mjue baada ya muda kidogo, au akija akikuuliza wewe mwenyekiti wa kanisa, umwambie vijana ulionao wanawake ni wangapi na wanaume ni wangapi. Lakini pia katika jambo hilo niweze kuongea jambo moja kwamba kulingana na katiba au mwongozo wa idara ya vijana, kijana anayehesabiwa kuwa ni kijana katika makanisa yetu kwa mwanaume ni kuanzia umri wa miaka 12. Haleluya. Ukiwa na miaka 12 wewe tayari ni kijana, inaenda mpaka 45. Inakoma kama utaamua mwenyewe kwamba sasa sihitaji kuendelea kuhudumu kama kijana, nataka nihamie idara nyingine. Lakini kama unataka unaruhusiwa kuendelea kuwepo. Kwa mwanamke ni hiyo hiyo 12 inaendelea mpaka 35. Hata hapo itakoma utakapoamua kwamba sitaki kuendelea kuwa kijana, nataka nihamie idara nyingine. Lakini kama unataka unaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilimsikia katibu wetu, mchungaji wetu akisema watu wengine hawajitambui, ndio maana huenda hawapo. Kwa hiyo wapo ambao wakishaona wameolewa, tena bora yeye amesema akizaa mtoto, wakishaona wameolewa mambo ya vijana yameisha, wakageuza sehemu ya idara ya vijana katika kanisa kama ni sehemu ya kuchagua na wachumba. Ukishaoa yameisha, lakini sio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo juzi kwetu huko ameoa kijana mmoja katika assembly yangu, na mimi nikakaribishwa na nikaenda, lakini siku hiyo nilitoka bila kutoa hata zawadi, kwa sababu kwa sehemu walikuwa kama wameshaniudhi. Nikasema huyu mtu zawadi ya kufunga kwake harusi nitampa siku tukikutana kwenye ibada ya vijana. Nikamsubiria mpaka siku ya kusanyiko la assembly, nikamuona amekuja, lakini hakuja na mke wake. Nilimpa ile zawadi yake, lakini nikamwambia umekosea jambo moja, ulipaswa kuja na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo naomba niwasihi vijana wenzangu, kuhesabika kuwa kijana ndani ya kanisa sio tu kwamba haujaoa. Hata kama umeoa, umri wako ukiwa kwenye hiyo umri niliyoitaja, bado unaruhusiwa kuwa kijana na kuhudumu vizuri tu. Lakini pia kusanyiko la vijana sio mahali pa kuchagua na wachumba, ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapopata mchumba ukaoa au ukaolewa, inakupa nguvu ya kusonga mbele, sio ya kurudi nyuma. Kama kuna legealegea, basi siku hiyo mume wako au mke wako anaweza kuambia fanya haraka, muda wa kwenda kwenye ibada umefika. Hata kama ungekuwa umezaa watoto, unajua tuna tatizo sana katika wakati huu, hata watoto ambao wanaozaliwa au tunaowazaa wengi huwa hawamjui Mungu vizuri, kwa sababu yule mtoto haja struggle au kuhangaika katika enzi zake za utoto akiwa kwenye mambo ya ibada. Yanamjua tu mapepo ya huko nje, kwenye michezo ya watoto pamoja na kwenye vitu vingine vingine, lakini baridi ya kwenye mkesha Au kwenye makusanyiko ya mambo ya ibada hayamtambui. Kwa hiyo atakapokuwa mkubwa atakopi vile, atafanya vile alivyokopi alipokuwa bado mdogo. Utajaribu mno kumwambia mjue Mungu, okoka, fanya hivi, fanya vile, hawezekani, kwa sababu hiyo mbegu kuipanda alipokuwa bado mdogo. Kwa kumhofia kwamba nikimpeleka mtoto wangu kanisani akalala huko ataugua malaria au atafanya hivi ama vile, unamwacha tu nyumbani. Kwa hiyo mwanamke akishakuwa na mtoto haonekani tena kwenye idara vijana, hafiki kanisani kwenye idara vijana, yeye ni mtu wa kulala tu usingizi kila kila usiku. Wewe unatarajia mtoto atakuwa wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu nasema mlee mtoto katika njia impasayo, katika kitabu cha Mithali, hata iacha mpaka atakapokuwa mzee, kwa sababu ndicho kitu alichokiona, ndiyo mapokeo aliyopokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo waleteni wake zenu na waume zenu kwenye ibada ya vijana, kusanyikeni na watoto wenu, kwa sababu hao ndio Mungu anaowahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake siku moja, watoto wameletwa ili awabariki. Kama unavyojua watoto kawaida yao, ukiwa rafiki yao lazima wakuamkie, wakushikeshike. Kama wamechafuka mikono na wewe lazima uchafuke. Wanafunzi wake akaona hili swala sio zuri. Yesu akamwambia hapana, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu walio mfano wa hao ufalme mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msiwapeleke watoto wenu katika sherehe zingine zingine za kidunia na katika starehe zingine na mambo ya kidunia, waleteni kwa Mungu, kwa sababu kwanza, katika wakati huu kizazi tulicho nacho kina sehemu kubwa ya kupotea kwa sababu ya utandawazi na mambo ya kidijitali yaliyopo sasa. Sasa wewe kama mzazi au mlezi utamhakikishiaje mtoto kuepukana na haya mambo ambayo yamekuwa mengi ya kuwapoteza watu, au niseme ya kuwachafua kuliko ya kuwasafisha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi katika dunia sasa hivi uchafu ni mwingi kuliko utakaso kwa sababu ya dijitali. Ukikata kona moja hivi unakutana na ndombolo ya solo. Sasa hivi muziki ya kiasili ipo mingi, wakiwa wanaimba kama wanashauri jamii, lakini ukiwaangalia wanavyovitenda na nguo walizovaa, wao ndio wahalifu wa kwanza. Wasanii ambao tulikuwa tunasikia zamani kwamba ni kioo cha jamii, sasa ndio wapotosha jamii, kwa sababu kwa sasa wanaume ndio watoboa pua, ndio watoboa masikio, ndio wasuka nywele, pamoja na mengine mabaya na kujikirimu juu kwamba hicho ni kioo cha jamii. Sasa utamnasuaje mtoto wako katika hayo matatizo kama unamhurumia, unamwachaacha nyumbani na huko anakutana na hivi vitu asubuhi, mchana na jioni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo haya mambo ya kuwa unakoma kuwa kijana kwa sababu umeingia kwenye mambo ya ndoa au umeoa umeolewa, katiba yetu au mwongozo wa idara ya vijana haisemi hivi. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wangekuwa wanajua hivyo, leo tungewaona watu wakubwa tu na umri mkubwa katika kiwango ambacho sio kama tulivyo sasa, lakini kwa sababu hawajui, ndiyo tunajaribu kufanya, na miongoni mwa mambo hayo ndio haya nimewaambia, muwe na kitabu. Kama hawatachukua wote, mwenyekiti kiwa nacho anaweza akawa hata anawasomea tu mkiwa kwenye vipindi vyenu vya ibada zenu mnazozifanya katika utaratibu uliojipangia. Mimi sijajua kwa hapa mnakuwa na utaratibu wa kufanya wa kukusanyika namna gani mfanye mambo yenu ya vijana, lakini najua hamko vibaya, kwa sababu hata katika wilaya yetu ya Geita nafikiri kwa upande wenu mmefanya vizuri sana kwenye habari ya tegemeza ambayo ilifanyika mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sina mashaka na ninyi. Hebu jipigieni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Niseme Bado mna sababu ya kupiga hatua na kuongeza zaidi mlivyo, ili muweze kusonga mbele, mkijua kuwa wakati tulio nao na dunia tulionayo sasa ni kama imeisha, imeisha na watu hawajui kuwa imeisha, ijapokuwa wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianza kusikia habari za neno hili Gen Z muda mrefu uliopita, katika miaka mingi hapo nyuma. Lakini katika nyakati hizo nilikuwa sijajua nini maana ya Gen Z. Nimekuja kuijua juzi baada ya wale vijana wanaojiita Gen Z Kenya walipokataa kuongozwa, halafu wakafanya vurugu mpaka wakaenda bungeni wakang'oa viti wakasambaratisha Kenya, ikawa na vurugu kwa muda mrefu kidogo, hadi kufikia kiwango cha aliyekuwa makamu wa rais yule Gachagua akajiuzulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo nilipoanza kutafakari nini maana ya Gen Z. Nikaelewa kumbe Gen Z ni kifupi cha neno la Generation Z. Neno la Kiingereza ambalo ukiliweka kwenye tafsiri linaleta kizazi cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikagundua kumbe watu wa siku hizi wanajifahamu kuwa ni kizazi cha mwisho. Lakini pamoja na kujifahamu kuwa ni kizazi cha mwisho, hawana jipya zaidi ya kujipeleka kwenye huo mwisho bila kujipambanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikagundua kwamba sisi sasa tuliookoka tunatakiwa kuelewa nyakati na kufanya mabadiliko. Mabadiliko ambayo tunatakiwa kuyafanya ni pamoja na watu tulionao kwa kuangalia neno la Mungu nasemaje na mwongozo tuliopewa katika makanisa tulionayo na hasa haya ya PAGT. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo yana mwongozo mzuri tu kama ukipenda kuutumia, lakini kama usipoutumia utajikuta wewe unapelekwa kwenye ibada ambazo wakati mwingine hata sio za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini tufanye nini sasa kwa ajili ya kizazi hiki ambacho watu wanajishuhudia kwamba ni kizazi cha mwisho? Simama kwenye nafasi yako, ufanye kile ambacho Mungu amekutaka ufanye ili ujiokoe wewe na wale wanaosikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alianza kuonekana kuwa anafuatilia mambo yanayohusu Mungu akiwa na miaka 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo ile siku wazazi wake walikuwa wameenda kwenye sherehe ya Pasaka, alafu wakamwacha huko kwa kujisahau sahau. Baada ya siku tatu ndio akaanza kumtafuta akiwa na miaka mingapi? Kwa hiyo mtu mwenye umri wa miaka 12 ana sababu kubwa ya kumjua Mungu na kuachana na dhambi. Lakini pia wasomi wanasema Samueli, sema Samueli.
Amen.
Samueli ambaye ni nabii akiwa chini ya kuhani mkuu, akilelewa baada ya kuzaliwa na kuwekwa pale, alianza kusikia sauti ya Mungu akiwa na miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hawa waliopanga huu utaratibu wa mwongozo wa idara ya vijana wana maana kamili, wanajua mtu mwenye umri wa miaka 12 anaweza kujipambanua na kujua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Kwa hiyo ahudumu kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hiyo, kama unamfahamu mahali popote alipo, mimi nasema hata kama ingekuwa na miaka 11 mlete tu, kwa sababu kadri kizazi kinavyozidi kwenda ndivyo umri wa uwezo wa utendaji wa mambo yawe mazuri au mabaya unashuka kwenye umri. Kwamba unaweza ukamkuta mtu wa zama hizo au nyakati hizo akiwa na miaka 12 bado ni mtoto, lakini sasa hivi kuna watoto ambao unaweza kukuta wana miaka umri wa miaka 10 au 11 au 12, anazaa kabisa mtoto, ijapokuwa ni kinyume na sheria, lakini unaliona limekuwa likubwa tu na linafanya maovu, linaweza kufanya mema. Sasa inategemea na huyo mtu amelelewa katika utaratibu gani, ameongozwa kwa lipi.
Hilo ambalo ameongozwa nalo ndilo atakalofanya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme Mungu akutie nguvu, lakini pia akusaidie kuelewa na kusimama kwenye nafasi yako. Lakini pia kuna jambo lingine niseme kama la nne limetuleta, tumekuja kuhamasisha uchangiaji wa bajeti. Sema bajeti. Bajeti ya idara ya vijana ambayo najua utakuwa tayari unaifahamu. Na kama nilivyokuambia kuwa mimi nafika mpaka jimboni kama mhasibu, nataka nikuchekeshe kwamba hapa nilipo, tulipokwenda kwenye kikao cha mwisho jimboni, mimi nilikopa shilingi 100,000. Yaani niliwakopesha ninyi watu wa Geita au vijana wa Geita, nikatoa ile pesa baadaye ya kwamba mngekuwa mmeitoa ninyi. Na hapa napoongea hivi, hiyo pesa haijarudishwa kwangu. Lakini pia ninapoongea hivi sasa hivi tarehe 24 mkurugenzi wa jimbo anaenda tena Dodoma na anatakiwa aende na 100,000 tena, na hiyo pesa haipo mpaka sasa hivi ninapoongea hivi. Tukimuuliza mhasibu wetu katika wilaya yetu kwamba ni shilingi ngapi ambayo imeshatolewa kwa ajili ya hiyo bajeti, mimi sijui kama atafikisha 50,000. Lakini kule kwetu Kakola kuna makanisa matatu, moja lilimaliza kabisa, lingine likabaki na daiwa 20,000, lingine likabaki na daiwa kama 10,000 au 5,000. Lakini kwa hao wengine wote, haya makanisa mengine yote, naweza nikasema kwamba hawajafanya, na mwaka ndio unaenda kuisha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu niwaulize, hamfahamu kuwa kuna hiyo bajeti? Oh. Sasa kama mnafahamu, mnataka nani akawatolee hiyo hela? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaomba sasa kwa namna moja ama nyingine Mungu awasaidie kujua ya kuwa ni wakati wa kufanya yale ambayo unatakiwa kuyafanya, kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba fungua uwezo wako ili utimize au ufikie ndoto zako. Sasa uwezo ni pamoja na utendaji, hata kwenye upande wa pesa, kwenye upande wa maombi na mambo kadha wa kadha, ili kufikia ndoto. Vitu vidogo vidogo kama hivyo kwa watu wenye ufahamu kwa kumjua Mungu, tulikuwa hatuna sababu hata ya kuhangaika. Lakini kwa sababu ndio tatizo tulionalo, hatuna budi kupaza sauti. Ni shilingi 30,000 kila kanisa la mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika mtu ambaye anatafuta baraka, kutafuta ufalme wa mbinguni, kwani 30,000 kwa kanisa la mahali pamoja, kujitoa wewe kijana mmoja ukasema hii pesa naitoa, alafu ukaendelea na safari, ni tatizo kubwa. Sasa tuache huko sasa kusema kwamba mjipange, kila mmoja atoe shilingi 2,000 au 1,000 moja, msidaiwe, hilo nalo ni tatizo tena. Kwa hiyo utagundua kwamba bado tuna mapungufu yetu, kiasi kwamba hata ukienda mbele za Mungu unaweza ukamwambia Mungu, Mungu naomba unipe hiki, alafu akanyamaza tu, kwa sababu anajua wewe mwenyewe hautoi. Mungu alipombariki Ibrahimu, alimbariki Ibrahimu, lakini akamwambia hebu nipe na mimi. Ibrahimu alimtoa mtoto wake wa pekee yake, yaani mtoto ambaye ni mmoja, hana mwingine.
Ndio Mungu akamhesabia kuwa haki kwa sababu aliweka matendo katika imani aliyokuwa nayo. Lakini wewe kama hujaweka matendo katika imani uliyo nayo, bado ni tatizo. Na sidhani kama unamsubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kwenye habari ya uchangiaji wa bajeti tunashindwa kwa sababu tumekuwa na tatizo sasa kwamba hatuna kitu naweza nikasema uwajibikaji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako uwajibikaji. Uwajibikaji huu ukiwepo kwa mtu, unajua wewe umeitwa kwa ajili ya nini na unatakiwa usimamie nini, lakini pia katika huo uwajibikaji uwe na upendo pia. Labda tuseme sasa, kwa sababu hata mlikuwa hamtufahamu, ndiyo maana labda hamjawajibika na wala hamngetupenda wakati hamjatuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mmetuona, sisi tunawapenda, tumekuja kwenu, naamini hata ninyi mtakuwa mnatupenda, maana mmetukaribisha. Sasa tuwatangazie mambo yanayohusu kuwajibika. Fungua kitabu cha Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza. Katika zamu yangu nitasimama juu ya mnara, nitaangalia ni namna gani atakavyojibu au nitakavyojibiwa kwa habari ya kulalamika kwangu. Ukisimama katika zamu yako, ukasimama juu ya mnara, ukamtumikia Mungu, hapo ndipo utakapokuwa tayari kusikiliza atakavyokujibu kwa habari ya kulalamika kwako. Ipo siku utakuwa sehemu ya peke yako, iwe usiku au mchana, ijapokuwa sisemi ya kutokee, lakini kwa bahati yoyote katika mzunguko wa maisha ukamwambia Mungu, nikumbuke kwa sababu nilisimama katika zamu yangu, nikafanya hivi, nikafanya vile, nikafanya na vile. Halafu Mungu atasema ni kweli unastahili kwa sababu umesimama katika zamu yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Yeah.
Neno la Mungu linasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mstari wa pili, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amina. Neno la Mungu linasema ujihesabu kuwa wewe ni mtumishi wakili wa mambo yanayohusu Mungu. Lakini ukishaingia kwenye huo wakili, ili uonekane unafaa, uaminifu. Umekabidhiwa kazi ambayo wengine waliifanya huko nyuma, wakatukabidhia kijiti kama mawakili wa siri za Mungu. Kama tulivyosema, idara ya vijana inaitwa Christian Ambassador, yaani mabalozi wa Yesu. Sasa balozi wa Yesu ni mtu umetumwa kusimamia kitu sehemu fulani kwa ajili ya Mungu. Sasa katika usimamizi huo unatakiwa uonyeshe uaminifu ili uonekane sasa unafaa au unakubalika. Kinyume na hapo utakuwa si wakili wa Mungu. Fungua tena kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 45.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 45.
Mm.
Neno la Mungu linasema, naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri Mlilomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi.
Umesoma Mathayo 24:45.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 45, neno la Mungu linasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
Awape.
awape watu chakula kwa wakati wake?
Endelea.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Endelea.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua,
Atamkata.
atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Yesu alitoa mfano kuhusu utumishi ambao kuna mtu alipewa kazi ya kulisha familia ya mtu. Halafu huyo mtu akaambiwa na bwana wake kwamba mimi nasafiri, nitarudi nikute watu wangu wanakula vizuri kila siku. Lakini mtu yule akakaa, baada ya muda mrefu akagundua bwana wake amekawia, akageuka, akaanza kula pamoja na walevi. Neno la Mungu linasema siku atakapokuja yule bwana mwenye nyumba atakuja saa isiyojulikana na muda asiofahamu, akimkuta katika huo ulafi na ulevi, atamkata vipande viwili, amwekee fungu lake pamoja na wanafiki, yani watu wasioamini. Halafu huko kutakuwa kilio na kusaga meno, kwa sababu hakuwajibika katika nafasi na eneo ambalo Mungu alimpa. Kwa hiyo unatakiwa usimame katika wajibu wako kama nilivyotangulia kusema, ili uweze kumkumbusha Mungu, na Yesu atakapokuja akute umefanya kila kile ambacho Mungu anataka ukifanye, ambapo kwa Mungu hata ili uweze kubarikiwa lazima uwe umechukua nafasi au hatua ya kutoa ulivyo navyo au kushughulika kwa nguvu zako kwa ajili ya Mungu katika nafasi ambayo amekukabidhi, ukiwa kijana au ukiwa mtoto au mzee, kulingana na wakati ulionao. Ndio maana tulianza kusoma lile neno la Habakuki anaposema, mimi nitasimama juu ya mnara katika zamu yangu, kwa sababu hapo ndipo nitakaposikilizia nitajibiwa nini kwa habari ya kulalamika kwangu. Ukitaka kujua vizuri, nenda kasome habari za Hezekia katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati au cha Isaya sura ya 38, utakutana na habari Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 29 mstari wa kwanza, habari za Hezekia alivyoingia kwenye ufalme, lakini akaingia mahali ambapo wafalme wengine wengi waliomtangulia hawakufanya vizuri. Yeye akafika pale akaanza kutangaza Sabato, akatangaza sikukuu za maandamo wa mwezi, akatangaza sikukuu za Pasaka, akavunja madhabahu zote zilizokuwa zinaabudiwa kinyume na mpango wa Mungu na kuagiza watu waabudu mahali pamoja. Yeye ndiye aliyevunja hadi ile nyoka ya shaba ambayo Musa aliitengeneza kwenye jangwa wakati nyoka wa moto walipoachiliwa na Mungu. Wana wa Israeli walipofika ndani ya nchi ya ahadi walikuwa bado wakipiga magoti na kuisujudia, akaikata vipande viwili, akawaambia watu waabudu Mungu mahali pamoja, na akawanyoosha watu wakamfuata Mungu, kumtafuta Mungu. Alafu baada ya hapo akajitokeza mfalme mmoja anaitwa Senakeribu wa nchi ya Ashuru, ambaye pia alikuwa ameruhusiwa na Mungu awapigepige mataifa yote ya mitaa hiyo, na kweli akawaadhibu vibaya. Yule mfalme alikuja kwenye nchi ya Yuda Akatuma ujumbe ndani ya Yuda kwamba wajisalimishe ili awachukue katika nchi yake, na akawaambia kutumia afisa wa jeshi yake aliyowatuma kwamba Waisraeli wanywe mikojo yao na kula mavi yao. Lakini Hezekia akasema haiwezekani, akamuita Mungu, Mungu akamuitikia. Mungu alipiga vita kwa yule mfalme. Yaani alikuwa na jeshi kubwa ambayo Hezekia asingeweza kupambana nao. Lakini Mungu alituma malaika tu. Akaenda usiku akaua watu malaki, maelfu kwenye ile jeshi. Yaani wanaamka asubuhi wanakuta watu wameshakuwa maiti. Yule mfalme alirudi mwenyewe kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Hezekia ameonyesha hicho kifanya. Lakini pia ikatokea siku moja akapelekea ujumbe kwamba wewe tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu unakaribia kufa. Neno la Mungu linasema aligeukia ukuta akamkumbusha Mungu jinsi alivyoishi. Yule nabii aliyekuwa amempelekea ujumbe kwamba jitengeneza mambo ya nyumba yako, kabla hata hajatoka nje ya mji aliambiwa rudi, ukamwambie nimesikia maombi yako na kuongezea umri wa kuishi miaka 15. Kwa nini? Alionyesha alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokuwa katika wakati wa amani, unapokuwa katika wakati wa raha, unapokuwa katika wakati unaweza kuamua, amua kumtumikia Mungu bila kujali kwamba huyu atanisema au ataniona vibaya au namaliza vya kwangu, ili siku mambo yatakapobadilika uwe na sababu ya kumwambia Mungu kwamba mimi nisimama katika zamu yangu, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliwahi kusema katika Daudi kwamba hata ikija tauni au niseme ugonjwa wa kisasa kama Ebola na mengine yote, watu 10,000 wanaweza kuanguka mkono wako kushoto na maelfu mkono wako kulia, wewe ukabaki umesimama, kwa sababu Mungu anakufahamu na wewe umejiunganisha naye. Wakati gani? Sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati gani? Sasa hivi, kwa sababu ndipo bado Mungu anakusubiri aone unafanya nini. Ulipo kijana kabla hujawa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku utakapokuwa mzee hutaweza kufanya tena hayo mambo. Utakuwa wakati wa Mungu kukumbuka uliyofanya ulipokuwa bado kijana. Sasa kama umetumia nafasi yako ukiwa kijana vibaya, hapo sasa hutakuwa na namna ya kujitetea. Lakini sio kwa kijana anayepatikana katika makanisa yetu na hasa hapa Kayenze, kwa sababu mnamjua Mungu. Sema amina. Haleluya. Na mimi naamini sitakuwa tena nauliza au kutuma ujumbe kwamba vipi kuhusu ile sadaka ya tengeneza, sijui sadaka ya nini, sijui karibu na kurudi. Maana hapa tunapozungumza hivi katika siku hii ya leo, kesho, katika makanisa yote ya jimbo letu la Geita tulikuwa au nasema tuna tegemeza kumtegemeza askofu ambaye tunataka kumnunulia matairi manne ya gari na mkurugenzi wetu wa vijana kumnunulia limu na tairi zake za pikipiki kwa gharama ya shilingi milioni 1.5 makanisa yote ya jimbo letu. Hicho kitu kitafanyika katika makanisa yote, labda tu wale ambao wanahudhuru kama ambao mlionao hapa ndio wataruhusiwa kwamba sasa mnaweza mkapanga siku nyingine ili hiyo pesa ipatikane, tuwatengeneze viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huo ni utumishi wa Mungu kwa kuwa ndio ulioko mbele yetu. Hivyo ndivyo tunavyomtumikia Mungu na kutafuta mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwahi kusema kuhusu watu ambao aliwaambia, nendeni, njoni mkae mkono wangu wa kuume, kwa sababu nilipokuwa na kiu mlininywesha, nilipokuwa uchi mkanivalisha, nilipokuwa kifungoni mlikuja kunitazama, na hata nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunisalimia. Wakamuuliza, ni lini? Mbona sisi hatuna kumbukumbu kama hiyo? Akaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hawa walio wadogo, yaani wanafunzi wake, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna siku hata moja Mungu atashuka aje aseme na wewe au akuombe ugali au kitambaa cha nguo wavae au pesa ya nauli, ila wale walioko pamoja na wewe kama watumishi wake au watu wenye uhitaji ndio Mungu atakaowatumia. Na katika neno lake imeandikwa, huwezi kusema unampenda Mungu wakati Na ndugu yako unayemuona, utasemaje wewe unampenda Mungu? Ndipo katika kile kitabu cha Yohana, barua zile za Yohana akisema, anayesema kwamba anampenda Mungu ampende na ndugu yake. Na kama unavyojua, huwezi kumpenda mtu hapo ukamwambia kaa wote moto, Yakobo alisema. Lazima utaweka kitu mbele zake kwa ajili ya kula kulingana na uhitaji ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo utakapokuwa umethibitisha upendo. Na kwa kuwa Mungu ni mtoaji, alimtoa mwana wake wa pekee, hauna cha kumlipa kwa gharama hiyo, ila tu anataka vile ulivyo navyo, hataki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo linaweza kusababisha wewe usiwe na chochote cha kumpa Mungu kwa sababu haujitambui. Kama nilivyosema kwamba tunahamasisha upendo na uwajibikaji, wewe ni mtoto labda tuseme wa umri wa hiyo miaka 12 au tuseme 18 au ni mtu mzima kabisa, lakini hauna kazi ya kufanya. Sasa kama hauna kazi ya kufanya utatoa nini? Hauwezi kutoa chochote. Lakini kwa nini wewe ukose kazi ya kufanya? Mtu yeyote aliyeumbwa au aliyeko duniani ana jukumu na wajibu wa kitu cha kutimiza, awe kwenye familia au kwenye kundi fulani au ndani ya kanisa, kwa umri wowote alionao, hata kama angekuwa mlemavu au angekuwa aina gani, hakosi jambo lolote linaloweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu wengine unaweza kumkuta ni kijana lakini hana lolote la kufanya, au hana hata hiyo michango au hana hata chochote, lakini si kwa sababu hawezi kuwa nacho, bali kwa sababu hajishughulishi, haingii kwenye utendaji na kutafuta. Mtu kwa hiyo kama huyo ni mvivu, mtu ambaye asiye na malengo, ambaye hafai kabisa hata katika kanisa la Mungu, kwa sababu neno la Mungu kwanza nasema akiwepo mtu ambaye hafanyi kazi basi asile chakula. Sasa kwa nini wewe unakuwepo haufanyi kazi yoyote? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kijana na umri wa miaka 18 hana pesa mfukoni mwake, ni wa kike au ni wa kiume, akija shetani kumjaribu atatumia nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ni kidogo tu kama kumsukuma mtu ambaye amelewa, kwa sababu hata shilingi 1000 tu inaweza ikamwangusha. Tuache tu kwenda kwenye 5,000 au 10,000, kwa sababu hana chochote na uhitaji huo hauishi. Wewe uwe unacho au hauna, lazima uhitaji wenyewe upo tu, na ikija jaribu kwa njia ya pesa itakupitia. Lakini kama unazo, hakuna mtu atakayeweza kukusumbua kwa shilingi 10,000 zake au 5,000 au 2,000 1,000, kwa sababu wewe nayo unazo. Ukihitaji soda unakunywa, ukihitaji nauli ya kusafirisha kutoka sehemu moja nyingine unasafiri. Mtu akikuomba hela unaweza kumpa. Sasa atakusumbua kwa nini? Na hata ukifika wakati wa kuoa au kuolewa ni rahisi tu. Kama ni mwanamke, hata mwanamume ambaye amekuchumbia anaweza akajivunia kwa sababu nimempenda au kumchagua huyu msichana kwa sababu anajishughulisha, siku tutakapomuoa tutafanya kazi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwanamume unaweza ukataka kuoa, unataka kumtafuta mwanamke ukatumia nguvu ndogo sana kwa sababu tayari una hela. Ukimwambia msichana nakupenda, anasema hata mimi nilikuwa nampenda, nilikuwa nimeshashindwa tu nikuanzie wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Anajua akija kwako hatakuwa anakula mlenda kila siku, au zile wanazoita chimabuyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa lazima uwajibike katika majukumu ya kazi ya Mungu. Ili tuweze kulisukuma gurudumu kwa tunapoenda, tunahitaji pesa. Mwambie mwenzako pesa. Haleluya. Rudia tena, tunahitaji pesa. Na pesa zinapatikana kulingana na watu. Kila sehemu ambapo mtu alipo, ukimwomba Mungu anakupa mazingira ya namna ya kuzipata pesa. Basi kama Unaona hauna kazi ya kufanya katika wakati huo, nenda kwenye maombi ukaombe, ili angalau upate hata vitu vya rohoni basi. Maana ninawakumbuka Petro na Yakobo na Yohana siku moja wanaenda hekaluni, wakakuta kuna kilema muombaji anaomba hela. Walimwambia hatuna fedha wala dhahabu, na kweli walikuwa hawana, lakini tulicho nacho tunakuambia katika jina la Yesu Kristo, simama uende. Yule mtu alisimama akaenda, kwa sababu hawa hawakuwa na pesa, ila kuwa na nguvu ya Mungu, au niseme upako, ambao leo hii kama unao pesa haiwezi kupiga chenga hata siku moja, itakufuata tu kwa sababu una nguvu ya Mungu. Mungu hawezi kukuacha wewe mtoto wake unaishi tu